صلوا صلاتين على الهادي نور العين. صلوا صلوا صلاتين على الهادي نور.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuimaliza tena siku ya leo, na tunamuomba tena Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia masiku yaliyobakia ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tuyamalize salama. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiwa leo tuko ndani ya usiku wa mwezi 19, usiku wa 19 tayari tumeshaingia ndani yake. Katika historia ya Uislamu, usiku huu una tukio zito sana, tukio ambalo historia imelibakisha kuwa ni kiigizo cha wale ambao wanahitaji kutengeneza imani zao. Tukio hili ndugu zangu ni tukio la kupigwa upanga Sayyiduna Ali alayhi salam katika harakati zake za kuujenga na kuutengeneza Uislamu. Sayyiduna Ali kama tunavyomfahamu, yeye ni miongoni mwa watu wa karibu sana wa Bwana Mtume. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni sababu ya Uislamu huu kusimama imara mpaka leo, kama tulivyoashiria katika wafat na kifo cha Bibi Khadija, tukasema ya kwamba Uislamu umesimama kwa vitu viwili: mali ya Bibi Khadija na upanga wa Sayyiduna Ali. Uislamu umesimama kwa vitu hivyo viwili. Sasa usiku huu wa leo ndio usiku ambao Sayyiduna Ali alayhi afdalu salati wassalam ameweza kupata shahada yake kwa kile alichokipata katika majeraha ya kupigwa upanga usiku wa leo, usiku wa mwezi 19 Ramadhani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, minal mu'minina rijalun, wapo watu miongoni mwa waumini, sadaqu ma ahadullahu ilayhi, waliotimiza ahadi zao walizoahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir, baadhi wamekwisha maliza nadhiri zao na wako wanaongojea nadhiri zao. Wama badalu tabdila, wala hawakubadilisha hata kitu kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wapo katika waumini ambao wameshatimiza ahadi zao walizoahidiana na Mola wao, na wapo baadhi yao ambao tayari wanasubiri ahadi zao, na wala Mwenyezi Mungu hawezi kuwabadilishia hata kitu kidogo. Wale ambao nadhiri zao zimeshatimia, basi Mwenyezi Mungu anawapa nadhiri zao. Wale ambao bado nadhiri zao hazijatimia, basi wao wanasubiri kutimiza nadhiri zao. Sasa Sayyiduna Ali alayhi afdalu salati wassalam, yeye katika aya hii ni miongoni mwa watu ambao nadhiri zao zilishatimia. Ndiyo maana utauona usiku huu wa leo ni usiku ambao umejaa majonzi, ni usiku ambao hauna furaha ndani yake, kwa sababu ya Sayyiduna Ali alayhi afdalu salati wassalam kuweza kupata majeraha yaliyosababisha kifo chake.
Sasa leo katika mazungumzo yetu tutaanza kuzungumzia usiku huu juu ya shahada aloipata Sayyiduna Ali. Tutauzungumza usiku huu ambao ndiyo sababu ya Sayyiduna Ali kupata shahada ya kifo chake, maana yake yeye amekufa kishahidi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliwahi kumwambia Imamu Ali alayhi salam ya kwamba yeye Ali atafuzu kupata shahada ya kifo chake katika njia ya Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume alishawahi kumwambia Sayyiduna Ali ya kwamba yeye yuko karibu kupata shahada ya kifo chake katika njia ya Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu alishambashiria Sayyiduna Ali kwamba yeye kifo chake kitakuwa ni kifo cha kishahidi na ni kifo ambacho ni sababu ya yeye Ali ibn Abi Talib kuwa ni mtu ambaye amefuzu, haendi kupigana katika vita vya Uhudi. Akawa yeye amechukia, kwa nini yeye anazuiliwa kwenda kupigana vita vya Uhudi? Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi akamwambia Sayyiduna Ali ya kwamba innaha min waraika, hakika wewe Ali usichukie kwenda, usichukie kukatazwa au kuzuiliwa kwenda kupigana vita vya Uhudi na kisha ukafa kishahidi. Lakini wewe Sayyiduna Ali, shahada yako ya kifo, yani kifo chako cha kishahidi kipo nyuma yako, yani kinakuja. Kwa hivyo Bwana Mtume akamwambia shahada yako wewe Ali ipo nyuma yako, inakuja na utakufa kishahidi, wala usiwahi kwenda kwenye vita vya Uhud hatimaye ukauawa ukafa kifo cha kishahidi, bali kifo chako kinakuja nyuma yako ewe Ali. Bwana Mtume akamwambia Sayyiduna Ali alayhi salam maneno haya matukufu. Lakini pia katika vita vya Khandaq, kuna vita ambavyo vinaitwa ni vita vya Khandaq. Lamma darabahu Amr ibn Abd Wudd ala ra'sihi, kuna kafiri mmoja aliyokuwa anaitwa Amr ibn Abd Wudd alipomjeruhi Sayyiduna Ali katika kichwa chake kwa upanga, kisha damu ikawa inamtoka Sayyiduna Ali ikidondokea mbele ya uso wake. Bwana Mtume alimwambia Sayyiduna Ali baada ya kupata majeraha yale, akamwambia Sayyiduna Ali ya kwamba ewe Ali, vumilia, kwani shahada yako utaipata muda so mrefu. Bwana Mtume akamfunga kwa kitambaa Sayyiduna Ali alayhi salam katika lile jeraha, na akamwambia ewe Ali, vumilia, kwani shahada yako ya kifo ipo karibu zaidi na utaipata muda so mrefu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wa amma adu wallah, na ama yule adui wa Mwenyezi Mungu ambaye tunamkusudia hapa, ambaye ni Abdurrahman ibn Muljim, ni miongoni mwa makafiri hawa waliokuwa wanampiga vita sana Mtume, wanapiga sana vita Uislamu usiende mbele. Huyu Abdurrahman ibn Muljim, yeye kana ala ra'yi al-Khawarij, alikuwa yuko pamoja na wale wote ambao walikuwa dhidi ya Ali, dhidi ya Imamu Ali alayhi salam. Kwa hivyo wakanat bainahu wa baina Qutamin hubbin wa gharam. Huyu Abdurrahman ibn Muljim akatengeneza urafiki yeye na mwanamke mmoja aliyokuwa anaitwa Qutam katika njama za kumuua Imamu Ali alayhi salam. Abdurrahman akatengeneza mahusiano na mwanamke mmoja aliyokuwa anaitwa Qutam, akawa na mahusiano naye. Wa Qutam kad kutila abuha wa akhuha wa zawjaha fi Nahrawan.
Huyu mwanamke ambaye ni Qutam, ambaye Abdurrahman alikuwa na mahusiano naye, wazazi wake na ndugu zake waliwahi kuuawa katika vita ya Naharawan, vita ambayo Imamu Ali alayhi salam aliwashinda, aliwapiga makafiri sana katika vita ile, na Waislamu wakashinda katika vita ile. Sasa huyu Qutam, baba yake mzazi, mama yake mzazi, mume wake na ndugu zake waliuawa kwenye ile vita, vita ambayo Sayyiduna Ali alayhi salam aliongoza kupigana katika vita ile. Kwa hivyo huyu Qutam akawa ameweka kisasi ya kwamba huyu alokuwa ni sababu ya ndugu zangu na baba zangu na wazazi wangu kuuawa, ipo siku nitalipiza kisasi kwake, ambaye ni Sayyiduna Ali. Kwa hivyo Qutam alivyompata huyu Abdurrahman bin Muljim na akawa na mahusiano naye, hali ya kuwa huyu Abdurrahman yeye alikuwa ni dhidi ya Ali, akaona hapa anaweza akatengeneza njama na hatimaye wakamuua Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo Qutamu alichokifanya, kwa kuwa moyo wake sasa una uadui na Imamu Ali alayhi salam, na huyu Abdurrahman ibn Muljim ana mahusiano na huyu mwanamke Qutam, huyu mwanamke alichokifanya, fashtaratat alaihi, akamwekea masharti huyu Abdurrahman ibn Muljim, akamwambia kama kweli unahitaji tuwe na mahusiano wewe na mimi, yani huyu mwanamke aolewe na Abdurrahman, kama Abdurrahman anahitaji kumuoa huyu Qutam, basi huyu mwanamke akamwambia kuna masharti ambayo ukiyaweza basi wewe utakuwa na nafasi kubwa ya kuishi na mimi maisha ya ndoa. Qutam anataka ampe masharti huyu mwanamke huyu Abdurrahman ibn Muljim. Masharti alompa, ayaktula amira almu'minin. Sharti la kwanza alilopewa Abdurrahman ibn Muljim ni kwamba huyu mwanamke akamwambia Abdurrahman, ninataka umuue Sayyiduna Ali, fanya utakavyoweza, ukimuua Sayyiduna Ali basi mimi Qutam nitakuwa radhi kuishi na wewe maisha ya ndoa. Fasta'adhama hadha al-amr, jambo hili likawa kubwa, jambo hili likatiliwa nguvu na huyu mwanamke Qutam. Watalabat minhu 3000 dinar. Masharti ya pili akamwambia huyu mwanamke, akamwambia Abdurrahman kwamba ni lazima utoe 3000 dinar, dinari 3000 kama mahari yake. Ni lazima wewe Abdurrahman ibn Muljim utoe dinar 3000 unipe. Sharti la pili hile. Wajaria, sharti la tatu unipe na mfanyakazi, yani niwe na mfanyakazi na mtumishi katika maisha yangu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hiki ni kisa ambacho kinasikitisha sana cha Sayyiduna Ali kupata majeraha ya upanga kwa sababu ya njama ya Abdurrahman ibn Muljim na huyu mwanamke Qutam. Tunaambiwa katika historia ya kwamba taahada huwa rajulan, waliahidiana yeye pamoja na watu wawili, yani Abdurrahman pamoja na wenzake wawili, ala qatli Muawiya wa Amr ibn al-As, wakhtara thalithu qatlu Muawiya. Tunaambiwa ya kwamba miongoni mwa watu ambao waliazimia kwenda kufanya uhalifu palikuwa na watu watatu. Mtu mmoja alikuwa amejipanga yeye kwenda kumuua Imamu Ali alayhi salam, ambaye ni Abdurrahman ibn Muljim. Lakini mtu wa pili akaambiwa ni lazima akamuue Muawiya, amfuate Muawiya huko alipo na akamuue.
Mtu wa tatu ambaye ilitakiwa auawe ni Amr ibn al-As. Amr ibn al-As naye alikuwa ni katika kundi la Sayyiduna Ali la kuuawa. Wakhtara thalith qatlu Muawiya, mtu wa tatu akawa ameshapanga kwenda kumuua Muawiya. Qasada al-Barq ibn Abdullah at-Tamimi Misra. Abdullah ibn at-Tamimi yeye akaenda Misri kwa ajili ya kwenda kumuua Amr ibn al-As kwa sababu alikuwa Misri. Kwa hivyo akafunga safari kwenda kumuua Ibn As. Alipofika katika mji wa Misri, walam yakhruj ibn al-As tilka sabiha, yule Amr ibn al-As ambaye ilitakiwa auawe siku hiyo hakwenda msikitini asubuhi, kwa hivyo akabakia nyumbani. Kwa hivyo yeye akawa amesalimika na mauaji yale, hakuuawa. Lakini yule alopangwa kwenda kumuua Muawiya kule alipo, alienda na akafanikiwa kumpata Muawiya, na akawa karibu naye, akazungumza naye na akaweka njama na akamvizia. Lakini wakati anajiandaa kumpiga Muawiya, matokeo yake ule upanga ukawa umemkosa Muawiya ukamjeruhi. Kwa hivyo Muawiya akajeruhiwa na wala hakuuawa. Kwa hivyo akabakia Sayyiduna Ali alayhi salam, ambaye yeye sasa atakabiliana na atakuwa karibu na njama za kumuua Sayyiduna Ali alayhi afdalu salati wassalam. Ndugu zangu, kisa hiki ni kisa muhimu sana. Sayyiduna Ali alayhi salam alikuwa yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wacha Mungu katika msikiti wa Kufa pale Iraq. Ndugu zangu, fawaqa al-Imam Ali alayhi salam ala al-masjid. Imamu Ali alayhi salam alipotoka nyumbani kwake usiku wa alfajiri ya siku ya leo mwezi 19, akienda msikitini. Alipofika pale msikitini kwake akakuta kuna bwana mmoja yeye amelala ndani ya msikiti amejifunika. Huyo bwana ni Abdurrahman ibn Muljim, amelala ndani ya msikiti wa Imamu Ali alayhi salam. Ali alayhi salam akadhani ya kwamba ni muumini wa kawaida ambaye pengine alikuwa na ibada zake za usiku, kwa hivyo amekuja kupumzika msikitini ili aendelee kufanya ibada zake. Imamu Ali alayhi salam akaenda kumwamsha yule bwana alolala msikitini, akamwambia amka, muda wa sala umefika. Na tunaambiwa huyu alokuwa amelala msikitini ambaye ni Abdurrahman ibn Muljim, ile lala yake na jinsi alivyokuwa amelala, amelalia tumbo. Imamu Ali alayhi salam akamwambia, mbona umelala staili ambayo ni ya Ibilisi? Kwa nini hulali kama wanavolala wacha Mungu au kama wanavolala mitume wa Mwenyezi Mungu? Kwa nini unalala staili ya namna hii mbaya ya Ibilisi? Yule bwana akamwangalia Sayyiduna Ali, kisha akumjibu lolote, akanyamaza. Sayyiduna Ali ni alfajiri ya mwezi 19 kama leo. Imamu Ali alayhi salam akapanda kwenye mimbar, akatoa adhana, akaadhini kwa ajili ya kuwaita Waislamu waweze kuja kuswali pale msikitini. Akatoa adhana vizuri kabisa. Hatimaye watu na Waislamu wakaja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala ya alfajiri. Ali ibn Abi Talib alayhi salam, sala ikakimiwa, Na watu wakasimama safu, na hata yule Abdurrahman ibn Muljim ambaye naye alikuwa amepumzika msikitini akiwa ameficha upanga wake ndani ya joho lake, upanga ambao aliunoa na akautia sumu, ameuficha ndani ya joho lake, naye akasimama safu akijidai ya kwamba na yeye ni muumini anahitaji kuswali. Basi swala ikakimiwa na Waislamu wakasimama safu, na Imamu Ali alayhi salam akawa ndiyo imamu wa kuswalisha sala ile ya alfajiri ya mwezi 19 kama leo. Ali ibn Abi Talib alayhi salam yeye akawa sasa anaongoza ibada ile. Wakati anaongoza ibada ile, ameanza kuswalisha rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, Imamu Ali alayhi salam sajida yake ya mwisho ikawa ni ndefu kama ilivyo kawaida yake. Yeye alikuwa ni mtu wa kusujudu sana na akimuomba Mwenyezi Mungu ndani ya sajida zake. Kwa hivyo alipokuwa amesujudu na sajida yake ikawa ndefu, huyu Abdurrahman ibn Muljim akaona sasa fursa imefika ya yeye kuchukua upanga wake na kumkata Sayyiduna Ali juu ya kichwa chake. Kwa hivyo Abdurrahman akaamka na akiwa amewaacha Waislamu wamesujudu pamoja na Imam, yani Ali ibn Abi Talib, akasimama na akauchomoa upanga wake, kisha akasimama na akasogea karibu na alipokuwa amesujudu Sayyiduna Ali alayhi afdalu salatu wassalam, akanyanyua upanga wake kisha akamkata Sayyiduna Ali juu ya kichwa chake, na hatimaye ule upanga haukuweza kuingia vizuri na kumkata kichwa chake kama alivyokuwa anakusudia, isipokuwa ule upanga ulimjeruhi Sayyiduna Ali juu ya kichwa chake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, fawaka al-Imam Ali alayhi salam ala wajhi qaila, Imamu Ali alayhi salam baada ya kupigwa upanga ule na Abdurrahman ibn Muljim, Sayyiduna Ali akaangukia uso wake, yani akaanguka kwa mbele, akalala hali ya kuwa amelalia uso wake, hali ya kuwa Sayyiduna Ali anasema bismillahi ala millati rasulillah. Sayyiduna Ali akawa anasema naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu na naapa juu ya mila ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Thumma saha al-imam, Imamu Ali alayhi salamu akapiga kelele akasema, qatalani Ibn Muljim, ameshaniua mimi Ibn Muljim. Qatalani Ibn Muljim. Maneno haya akayarudia mara tatu akiwaambia Waislamu, ameanguka chini, mtoto wa Yahudi huyu ameniua, mtoto wa Muljim ameshaniua huyu. Fajaala yashuddu dharba bimizarihi, akawa Sayyiduna Ali alayhi salam anajifunga kichwa chake kwa kutumia kitambaa, wayadau turaba alaiha, kisha akiweka mchanga na udongo juu ya lile jeraha ambalo linamiminika damu na uchungu ukiwa unaingia katika kichwa chake. Wakana yakulu Imamu Ali alayhi salam, akawa anasema fuztu wa rabbil Kaaba, leo nimefuzu, leo nimefaulu kwa Mola wa Al-Kaaba, yule Mola ambaye ni wa Al-Kaaba, leo mimi nimefuzu kwa ajili yake. Hadha ma wa'ada Allahu rasuluhu, hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu na mtume wake walichoniahidi. Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam anayasema maneno haya kwa uchungu kabisa, akiwa na jeraha la upanga wa Ibn Muljim. Sasa Ibn Muljim huyu baada ya kumpiga Sayyiduna Ali upanga, uhtumila faudkhila darahu, akabebwa Imamu Ali alayhi salamu akabebwa na akaingizwa ndani, akainuliwa kutolewa pale msikitini, kisha akaingizwa ndani, hali ya kuwa jeraha linatoa damu. Wajalasat Ummu Kulthum inda rijlaihi, mtoto wake Ummu Kulthum Akakaa miguuni mwake, miguuni mwa baba yake Sayyiduna Ali. Fafataha ainaihi, akamfungua macho yake. Fanadhara ilaihima faqala, Ummu Kulthum akamtizama baba yake kisha akasema, arrafiqul a'la khairun min mustaqarrin wa ahsanu waqila, kifo hiki cha baba yetu kitakuwa ni kifo kizuri sana na Sayyiduna Ali atakwenda mahala pazuri. Ndugu zangu, baada ya Sayyiduna Ali kupigwa upanga, Ibn Muljim akakamatwa. Yule alofanya matatizo yale ya kumjeruhi, ya kumpiga upanga Sayyiduna Ali, akakamatwa na Waislamu. Faudkhila ala Aliyin, akapelekwa chumbani kwa Imamu Ali alipokuwa amelazwa chumbani kwake. Alipopelekwa chumbani alipokuwa Sayyiduna Ali alayhi salam, tizama, faqala Imamu Ali alayhi salam akasema kuambia Waislamu, atuyibu taamahu, na kuombeni nyinyi Waislamu, huyu Ibn Muljim ambaye amenifanyia mabaya haya yote, naomba mumpe chakula kizuri, msije mkamtesa. Tizama Sayyiduna Ali namna anavyofanya ubinadamu. Mtu amekufanyia ubaya, lakini bado ule ubinadamu ni lazima umtendee haki. Kula ni haki ya adui na ni haki ya kila mtu ambaye si adui. Sasa Sayyiduna Ali alayhi salam akawaambia Waislamu, atuibu taamahu, mpeni chakula kizuri huyu alonijeruhi leo. Wa aliyinu firashahu, na muwekeni sehemu nzuri ya kulala, msimlaze sehemu ambayo ni mbaya. Huyu ni mahabusu tayari ameshakamatwa, lakini Sayyiduna Ali anawaambia Waislamu, mtengenezeeni sehemu nzuri ya kulala, mpeni chakula kizuri. Fa in aish, Imamu Ali alayhi salam anasema ikiwa nitaishi, yani sintokufa, fa ana waliyu dami, basi mimi ndo nitasema ni kitu gani ambacho nitakifanya mimi Sayyiduna Ali kama nitapona kutokana na hili jeraha ambalo nimepigwa kichwani. Nikipona basi mimi ndo waliyu dami, ndio kiongozi wa damu yangu iliyomwagika, na wala si mtu mwingine yeyote. Afun au kisasun, nitasamehe au nitalipiza kisasi. Sayyiduna Ali anawaambia Waislamu, wa imitu, na ikiwa nitakufa kwa sababu ya hili jeraha, faalhiqu bi ukhasimuhu inda rabbil alamin, bas mtanikutanisha mimi na huyu adui yangu ambaye nimegombana naye mbele ya Mola wangu. Ikiwa nitakufa siku ya Kiyama, basi Mwenyezi Mungu atanikutanisha na huyu adui yangu ambaye amenipiga na akanipa majeraha haya ambayo ni makali zaidi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, siku hii ya leo ni siku ya huzuni kwa Waislamu wote, kwa sababu Sayyiduna Ali alayhi salam si wa watu fulani, ni sahaba wa Bwana Mtume, ni ndugu wa Bwana Mtume. Lazima Waislamu walaani kitendo hiki ambacho alichokuwa amefanyiwa Sayyiduna Ali, lakini pia wajifunze yale aloyafanya kwa adui yake. Adui yake Abdurrahman ibn Muljim aliyempiga upanga, lakini alipata haki za kibinadamu kama mwanadamu wa kawaida. Watukufu wa Islam, tuendelee kufuatilia kisa hiki cha kujeruhiwa Sayyiduna Ali alayhi salam, na tutaona namna Sayyiduna Ali alayhi salam baada ya kupata jeraha hili siku ya leo aliendelea kuuguza jeraha siku ngapi, na hatimaye shahada ya kifo chake ilitokea muda gani, na Waislamu wa muda ule walifanya nini, na walimfanyaje huyu adui ambaye alimpiga upanga Sayyiduna Ali alayhi salam katika msikiti ambao tena ndani ya msikiti, ndani ya ibada. Sasa hapa ndo tunaona ya kwamba yawezekana wewe na mimi tukawa ni Waislamu wazuri, lakini yawezekana pia Tukawa sisi ni sababu ya kuvunja dini zetu, ni sababu ya kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, na tutaendelea kuyazungumza haya na kisa hiki tutaendelea nacho insha Allah kesho, ili tuone huyu Abdurrahman ibn Muljim baada ya kukamatwa na akafikishwa mbele ya Sayyiduna Ali ambaye alimfanyia ubaya huu, je, mwisho wake ilikuwaje? Na baada ya hapo kitu gani kilitokea kwa Waislamu? Na baada ya kufariki Sayyiduna Ali, je, huyu Abdurrahman ibn Muljim alifanywa nini na Waislamu? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao tutasikia mazuri na kuyafuata. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'as salawat.